Hivi sasa migogoro haishii kwenye diplomasia peke yake, ama ushindani hauishii kwenye diplomasia peke yake, kwenye siasa ama vikwazo mbalimbali. Sasa mbio kubwa ambazo hivi sasa zipo ni kwenye teknolojia, ambapo India na China sasa ndio vinara ambao wanaongoza mapinduzi ya mtandao wanaita wa Next Gen 5G. Kwa upande wa China, takwimu ni za kushangaza sana. Vituo vya 5G zaidi ya milioni 4.2 tayari vimeshajengwa na kuiweka China kama kiongozi wa dunia katika uwekezaji na utekelezaji wa 5G. Lakini jirani yake mkubwa ambaye ni taifa la India anakimbia kwa kasi kweli kweli. Tayari India imeweka vituo vya 5G zaidi ya 465,000 na mipango ni mikubwa zaidi. Ifikapo mwaka 2030, India inalenga kufunika 90% ya nchi nzima kwa mtandao wa 5G. Bana, hii inamaanisha ushindani wa Asia unazidi kuwa mkali sana, huku mataifa haya mawili makubwa yakishindana si tu kiuchumi bali pia kiteknolojia. Swali kubwa ambalo sasa linabaki ni nani anaongoza mustakabali wa mawasiliano ya kidijitali duniani? Je, itakuwa China ambayo tayari imepiga hatua kubwa au India ambayo inakuja kwa kasi ya ajabu? Nadhani huu ni mgogoro ambao pia mataifa mengine utawaacha mdomo wazi sana, kwa sababu watu walikuwa wanategemea labda Amerika kama ilivyozoeleka kwenye vita, na amekuwa mstari wa mbele sana kwenye mapambano na kushikilia vitu vingi sana ulimwenguni, lakini China kwa kasi ambayo ameionyesha, vituo milioni 4.200,000 sio kitu cha kawaida. Ijapokuwa India inazidi kuuaminisha ulimwengu kwamba rasilimali watu ambao iko nayo haitaki kuitumia kimasiara hata kidogo, hivyo lazima hatumie kiwango kikubwa sana cha kufanya maboresho ili jamii ikapate kufaidika na kile ambacho kimezalisha katika nchi zao. E bana, India anaendelea kupambana ili akawe on top, lakini China kasi yake haishikiki hata kidogo, huku mataifa mengine yakiendelea kuburuza chini kabisa. E bana, China ndo kama unavyojua milioni 4,251,000, huku India ikiwa na 464,990. European na taifa la Ulaya ina vituo 351,000, lakini South Korea ni 346,000, inafuata Japani, alafu Marekani iko namba 6, huku Uingereza ikiwa namba 7, Brazil ikiwa namba 8 na Austria ikiwa namba 9. E bana, nadhani 5G hivi sasa kila mmoja ulimwenguni anajaribu kuonesha ule ukubwa ambao yuko nao na anataka kuonesha ukubwa kufikia kwamba heshima isibaki pekee kwenye diplomasia peke yake ama propaganda, bali hata kwenye teknolojia. India anataka kutengeneza heshima ambayo ameipoteza kwa muda mrefu kweli kweli.